Gome. Gome imekuwa na mambo ya ajabu sana. Inatibu vitu vingi sana. Inaondoa mawe kwenye figo, inatibu UTI sugu, malaria, ina balance sukari, pressure, watu wanaokaa na wangwa wangwa na kichwa, lakini inatibu vidonda vya tumbo ndani ya masaa 24. Ukitumia asubuhi, mchana na jioni, kesho kula pilipili, kula dagaa, endelea nayo wiki mbili, nenda kapime.
Tatizo la vidonda vya tumbo ni sugu.
Na
Kila mtu anasema ana dawa lakini inaonekana hazifanyi kazi.
ndio.
Hebu tuambie hii ya kwako ina kipi cha pekee?
Na ndio maana ninakupa masaa 24. Sikupi wiki, sikupi mwezi, sikupi sijui siku tatu, ndani ya masaa 24 wewe kula pilipili, kula dagaa, kula chochote. Lakini baada ya hapo nenda kapime, jihakikishie, je, ni kweli
Ni kama vile
watu wamepona hii dawa, watu wamepona na inatibu vitu vingi sana kiukweli. Siwezi kuviorodhesha hapa, kuviongea ni vingi. Ila yeyote aliyepata taarifa ya hii dawa anitafute, aone, na wao watashuhudia. Na nikuombe ndugu mtangazaji, kama ikitokea nina watu msururu ambao wako tayari kuja hata huko mliko wakatoa shuhuda ya hii dawa. Na ndio maana naamini kuitangaza na nina nguvu kwa ajili ya hii. Ndani ya masaa 24, haijalishi umeugua miaka 10, haijalishi umeugua muda gani na uli kitu gani, lakini ndani ya masaa 24 ukianza kuitengeneza, kuitumia hii, unaanza kula vitu. Ninachokiamini, hii inazalisha askari wengi wa mwili. Ndio maana yani inapandisha CD4 haraka sana. Ndio maana ina uwezo wa kudhibiti hayo magonjwa ndani ya muda mfupi. Naitwa Joyce Mwinuka, ni Mtanzania, nimetokea Mara. Nimehudhuria haya maonyesho ya SIDO kitaifa hapa Njombe. Nia na madhumuni ya kuhudhuria maonyesho haya ni kwamba nataka nitangaze biashara yangu. Hii ni biashara yangu, natengeneza mwenyewe. Haya ni mafuta. Ni mafuta ambayo sio mafuta ya kawaida, ni mafuta ambayo ni multi-purpose. Yanatibu miguu kuwaka moto, ganzi, mgongo, mabega, kiuno, misuli kukakamaa, mtu aliyepata ajali, aliyepigwa. Haya mafuta. Mtengenezaji ni mimi mwenyewe.
na unatengeneza kutumia nini?
Hii inatengeneza kwa kutumia miti shamba. Na ndio maana yana uwezo mkubwa wa kuweza kusaidia ndani ya muda mchache sana. Kama siku moja, siku mbili mtu anakuwa amepona. Ndio.
Na anapatikana wapi?
Haya yanapatikana sehemu nyingi, nina mawakala sehemu mbalimbali, na mawakala Dar es Salaam, na mawakala Musoma, na mawakala Mwanza, Ukerewe, na hapa nimekuja kutafuta mawakala pia.
Na katika ushiriki wako wa maonyesho haya, kuna faida gani unaweza kusema umezipata?
Ndio. Nimepata faida nyingi sana. Kwanza nimekutana na watu, nimepata oda na biashara yangu nimeuza. Mafuta ya chia seed yana kirutubisho cha omega 3. Yana boost nywele, yanajaza nywele, yanaondoa mwasho kwenye nywele, yanafanya nywele kuwa nyeusi. Lakini sifa kuu ya mafuta haya, mtu mwenye kipara nywele inaota ndani ya siku 7.
Umesema?
Ndani mwenye kipara ndani ya siku 7 nywele inaota.
Kitaalamu inaweza kusemaje? Yaani inakuwaje kuwaje?
Hii ni kwa sababu ina kirutubisho. Unajua kuna watu wengine wanapata vipara, wanafikiri ni jambo la kawaida. Kama sikio linaugua, jicho linaugua, meno yanaugua, basi na nywele inaweza kuugua. Kwa watu wengi wanapata vipara kwa sababu nywele zinakosa kirutubisho. Kwa hiyo hii inarutubisha nywele, ina kirutubisho cha omega 3. Nikiongea omega 3 nafikiri mnanielewa. Sawa? Ni mchanganyiko wa vitu kama matunda, nyama, maziwa, maharage, samaki na vitu vingine vyote viko kwenye kitu kimoja. Ndiyo maana yana uwezo wa kuweza kuziboost nywele ambazo zinagoma kukua na kutibu nywele zinazougua mpaka watu wanapata vipara.
Yamethibitishwa na wataalamu wanasayansi.
Haya hayajathibitishwa, lakini tayari nimeshapata barcode na niko kwenye mchakato wa TBS. Soon Yatadhibitika.
Waliotumia wanasemaje?
Waliotumia ndio maana yananipa nguvu ya kuyatangaza hapa. Ndani ya siku 7 mtu nywele inaota. Lakini pia ndugu mtangazaji, pia unaweza ukaona na mimi nywele yangu natumia mafuta haya haya, sinafikiri unaziona. Na zimejaa sana, unaziona. Na haya mafuta yanaondoa mvi zinazokuja kabla ya wakati. Narudia, mvi zinazokuja kabla ya wakati. Nayo nywele inakuwa inaugua. Nayo nywele inakuwa inaugua. Unakuta watoto wadogo wanapata mvi kabla ya wakati. Na mtu mwingine anaweza kalea nywele miaka nenda rudi hairefuki.
Ilikuchukua muda gani kufanya uvumbuzi wa hii bidhaa?
I say ilinichukua muda kidogo, kama miaka 2. Yeah. Ili ni kwa sababu mimi pia nilikuwa mwanga na nilianzia kwangu. Na yote niliyoongea nimeyaona matokeo yake, nimeanzia kwangu mimi hapa.
Sawa.
Kwa jina naitwa Frank Kiluiwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Quality Works Group. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za majumbani, furniture za namna yote tunafanya. Na pia tuna design, tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu ambao wanakuja na idea tofauti ambayo tunaweza tukampa ushauri kwamba anaweza kubadilisha bidhaa yoyote akachukua bidhaa tofauti na ile alikuwa anatarajiwa kuichukua yeye, tukampa bidhaa bora zaidi tofauti na design aliyokuja nayo yeye. Kwa hiyo sisi tunaweza kumpa kitu ambacho kicho bora zaidi. Of course tunaweza kubadilisha furniture ambazo kwa mfano kuna zishatengenezwa kipindi cha nyuma ambazo utakuta sasa hivi utakuta kuna design tofauti tofauti zinabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tukishaletewa zile sofas tunazimodify, zinakuwa mpya, zinakuwa vile ziko smart, yani zinakuwa za kisasa. Anataka kutupata sisi, anaweza kutupigia kwa 0769 18 59 98.